Dr. Shein, nakuomba tafadhali, tafadhali, tafadhali using'ang'anie madaraka. Madaraka yako yanamalizika kesho kutwa. Yatakayotokea baada ya hapo, Dr. Shein utajibu. Kutokana na hali hiyo, nadhani tumeshatoa nafasi ya kutosha ya kutafuta ufumbuzi wa suala hili kwa njia za mazungumzo, lakini viongozi wa CCM wanaonekana hawataki ufumbuzi. Badala yake tunashuhudia Rais Jakaya Kikwete, kama nilivyosema, akituletea majeshi na vifaru Zanzibar pamoja na magari ya maji washawasha, wakati wananchi wa Zanzibar wametulia wakitekeleza wito wetu wa kuwataka watunze amani ili kutupa nafasi viongozi wao kutafuta ufumbuzi. Kwa sababu hizo, sisi tutaendeleza jitihada zetu hizi na pia kushirikiana na jumuiya ya kimataifa na kila aliye tayari kushirikiana sisi kutafuta ufumbuzi wa suala hili ili kukamilisha uhakiki na majumuisho ya kura kwa majimbo 14 yaliyobaki, na baada ya hapo kutangazwa mshindi na kumwapisha si zaidi ya tarehe 2 Novemba 2015. Rais mpya awe ameapishwa ifikapo tarehe 2 Novemba 2015. Vinginevyo Zanzibar hakuna serikali, hakuna rais, hakuna baraza la wawakilishi. Na tuseme tunaishukuru sana jumuiya ya kimataifa na taasisi za ndani zinazofanya juhudi za kupata ufumbuzi wa swala hili. Hata hivyo, iwapo hadi tarehe mosi Novemba 2015 hatutaona hatua zozote za maana zikichukuliwa kukamilisha uchaguzi huu na kuheshimu maamuzi wa Zanzibari waliofanya tarehe 25 Oktoba 2015, mimi na viongozi wenzangu wa CUF, tutaondosha mkono wetu na kuachia wananchi wa Zanzibar watafute haki zao. Nasema tena, ikifika tarehe mosi, kama hakuna hatua zilizochukuliwa kuupatia ufumbuzi mzozo huu uliosababishwa na Jecha, basi sisi nadhani tutakuwa tumetimiza wajibu wetu, tumewatuliza wananchi vya kutosha. Lakini wenzetu wanatufanya sisi wapumbavu, wanajifanya wao ndio wenye haki peke yao ya kuendesha nchi hii, kwamba wote sisi tukubali wanavyotaka. Huu ni uchaguzi wa tano, nne, chaguzi nne umetuibia, tumestahimili. Huu hatustahimili tena. Hii message ifike, nataka message hii ifike kwa Shein, kwa Kikwete na hao ambao ni wahafidhina wa CCM. Mara hii ndio basi. Siku zote mimi nilikuwa nimekitukanwa na wananchi wangu kwa zuia. Tushazuia.